Rais wa Young Africans kutoka gerezani Kariakoo, niko naye hapa leo tuzungumuze, manake wametoa ngao ya jamii mbele ya mtani wao ambaye aliwanyang'anya mkoani Tanga pale kwa jumla ya penalti 3-2. Bana, furaha yako ikoje kutoa ngao ya jamii?
Kwanza kwa jina naitwa Bashiru Selemani au rais wa Young Africa kutoka gerezani Kariakoo. Naamini kwa siku ya jana mimi hadi saizi nikikwambia sijakula huwezi amini. Yaani kwanza nina furaha kubwa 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 mno. Sawa? Na furaha hii imetokana, ujue siku zote nyinyi waandishi kwanza mnatakiwa mujue kati ya mchele sawa na mapumba. Mchele upi, pumba zipi? Nadhani imejitengeneza na nyinyi dhahiri mmeona. Sawa? Kuna mchele na pumba. Ujue Young Africa ni timu kubwa. Young Africa ni timu ambayo inajitambua na inajifahamu kuanzia uongozi wake mpaka washabiki wake mpaka wachezaji wake. Kwa hiyo kwa siku ya jana kuchukua kombe la Ngao ya Jamii ni kitu cha kawaida, ni kitu cha burudani, ni kitu cha faraja. Ujue ile kombe tuliwaazima kwa muda mchache, sisi leo tulikuwa inatuuma. Sawa? Kabati la makombe liko Young Africa. Litakuwaje likakae kwa wale makolo ambao wasiotambua kombe linakaa sehemu gani? Sawa.
Oh, watu walisema kuwa nyie mmesajili wazee hawakimbii, jana sasa wakakimbia.
Mzee siku zote katika maisha unajua waga na busara, na kama huna mzee basi hiyo familia haiwezi kujitengeneza hata siku moja. Mzee siku zote ni mtu wa busara na ndio mtu anaitunza familia na ndio mtu anaitengeneza familia. Kwa hiyo sisi kusajili wazee tunashukuru, sawa, kwa matamshi yao, kwa maneno yao, sawa, kwa furaha zao. Lakini uzee wameuona kuwa wazee wamekuwa vijana na vijana wamekuwa wazee. Nadhani jana wenyewe mmeona mtu na kipa tu anaanza kuanguka mwenyewe. Sasa sijui yule naye mnaka Hamisa Mobetto pale hayupo ujue. Sawa, sasa sijui yule naye sijui amempa nani, sijui amempa sijui naye kapata Zuchu, sijui kampata nani hajulikani yani. Sawa. Kwa si mmeona? Sawa, peke yake anaanza kuanguka kaka mbale hivi amelewa tope. Kwa hiyo ule sio, yani mpira wa mdomoni sio mpira kwenye pichi. Sisi tunacheza mpira kwenye pichi na siku zote Young Africa we bwabwaja tunakusubiri kwenye pichi. Ukifika kwenye pichi sasa tunakufumua. Na ndio maana tukasema kaka tumempiga. Mdogo tunakuja tunampiga. Na mdogo alikuja kwa mbwembwe. Kwanza mdogo kaka kidogo alituheshimu. Tunashukuru na Mungu ampe hekima, ampe busara, ampe nia njema kama jinsi gani alikuwa alivyofikiria. Lakini huyu mdogo kaja kwa jeuri na mdogo kaja kwa jeuri yule mtoto. Sawa. Alafu yale mambo yale sisi hatujazoea huku. Sawa. Sisi yale mambo kwa katika kama unaimba taarabu sisi hatujazoea yale mambo.
Nani tena rais?
Anajulikana kwani katika kiuno kwani jana nani? Mtoto kaja kautaka mwenyewe. Umeona katika kabisa akwambia mimi nataka akapewa. Mtoto kapewa, kumbe anautaka basi chukua huo, hangaika nao. Sawa. Huwezi katika viuno kwa mbele na mwenzio bwana hata siku moja. Sawa. Kwa hiyo akaya akijua Yanga Afrika ni kubwa. Yanga Afrika haitabiriki kokote, sehemu yoyote, iwe mvua, iwe jua, iwe kiangazi, iwe masika. Yanga Afrika unapoitupa kwenye picha aina yoyote, iwe ni tope, yenye lami, sisi waga tunaswaga tu.
Hivi kwa Yanga hii klabu bingwa tunarudisha nyumbani hapa, tunaileta nyumbani?
Nilishawahi kuambia kusudio letu sio ngao ya hisani, sawa, ngao ya jamii. Sisi kusudio letu tuchukue kombe la klabu bingwa Afrika lije Tanzania. Mama Samia, Mama Kizimkazi, tunataka at least naye meno yote 32 yatoke nje. Hilo ndo kusudio letu. Sisi hatuna mbambamba mpira kusema tuacheza ndani. Kusudio letu tulete mzigo ule uje hapa nyumbani. Sasa tumekosa uje kwa Mamelodi ujue. Na Mamelodi ujue ametufanyia figisu figisu za hapa na pale. Lakini sasa hivi iwe yani iwe panga iwe shoka. Sisi hapa tu mbele kwa mbele.
Engineer anasema kuwa bado timu haijakaa anapotaka standard yake. Engineer anakusudia kuua au nini?
Engineer kwanza, engineer mpira anaujua. Na yule blaza mimi nasemaje? Mimi nampa za kwangu zote 100, asibakishe hata moja. Sawa? Yule blaza mpira anaujua, na yule blaza amekuja kufundisha soka la Tanzania. Amekuja kufundisha mpira wa Tanzania. Sawa? Kuwa mpira unatakiwa uwe hivi, sio mpira mbambamba tu makelele kusema nimemleta sijui nani sijui nani sijui nani sijui nani, kumbe watu wenyewe waleta wachovu kabisa. Sawa? Hata kuzuia mpira mtu hajui. Unakuja kuleta kwa mbwembwe, unasema umesajili kwa gharama. Sisi hatuna mambo ya mbambamba ujue.
Engineer amefanya vitu vizito, engineer tunampa pongezi zake, engineer tunampa kula zake zote kama jinsi alivyopangilia kwa ajili ya Yanga Afrika ifike mbali. Ndio matarajio yetu, na sisi tunampa pongezi, tunampa hamasa, tunampa nguvu moja da Yanga Afrika, kombe la klabu bingwa Afrika lije nchini Tanzania.
Hivi kwa hii performance tukija kuangalia kwa Clatous Chota Chama jana ka assist bana.
Chama mimi sijawahi kumbeza Chama, na Chama sijawahi kumzungumzia hata neno moja baya, kutokana na Chama mpira anaujua. Chama anajua kuishi na timu. Chama hajui kupiga makelele na mtu. Sawa? Na Chama hana mambo ya majivuno. Kwa hiyo Chama hapa alipokuwepo, sawa, naamini atakula pilau lililokamilika kuanzia vitunguu, vitunguu swaumu, sijui nini, vitu vyote vitakuwa vimekamilika. Sawa. Kule alipokuwepo kule mbambamba tia maji tia maji, watu wanapiga mahesabu. Sawa, shilingi 2000 mtu ataka buku, yeye abaki wewe baki na buku. Yeye afikiri Chama atakaa kule kwenye mpira wa magumashi.
Prince Mpumelelo Dube sababu yake kubwa ya kumtoa Azam ni kutokunyoosha kwapa, na baada ya kujiunga na Young Africans amenyoosha kwapa mara mbili, Toyota Cup na Ngao ya Jamii.
Ngoja na fly, hilo neno kiliongea blaza, mimi na fly na fly mara mia mia. Dube amekaa miaka mingapi kule? Hajawahi kunyanyua kwapa. Na kusudio la Dube, anaona mimi siwezi kukaa hapa nikabaki tu nikarudi chini. Azam ni timu kubwa, lakini timu kubwa sio kwa Yanga Africa au Simba Sports Club. Yanga Africa ni timu ambayo huwezi kufananisha na timu yoyote hapa Tanzania sasa hivi. Sawa? Na ndio maana ameona mimi sehemu ya kunyanyua kwapa wapi? Lazima niende Yanga Africa. Nikaenda Simba nitabaki kuwa na maumivu na majonzi. Sawa? Na yeye hataki baki kusikitika hivi. Sawa? Yeye ametaka kitoka pale meno yale yanaonekana. Ndio tarajio letu au ndio tarajio la Dube. Sawa? Na nadhani wenyewe mmeona. Dube akipewa tu aulizi. Imo. Akipewa tu aulizi. Mara ngapi jana ananyanyua kwapa? Mara mbili. Je, alipokuwa Azam kanyanyua kwapa mara ngapi? Alivyokuwa Azam kanyanyua kwapa mara ngapi? Au angekwenda kule kwa ndugu zetu wale makolo madunduka wasiojielewa wasiojitambua, angenyanyua kwapa kama jana? Asingeweza kunyanyua kwapa. Kwa hiyo huku ndo kwenye mipango yote. Sawa. Huwezi kwenda sehemu ambayo isiokuwa na mafanikio, unakwenda sehemu ambayo ni mafanikio. Kwa hiyo Dube amekuja sehemu yenye mafanikio, hawezi kwenda sehemu ambayo isiokuwa na mafanikio. Kwa hiyo ukimzungumza Dube, amekaa amediscuss, yule ni mchezaji mkubwa ujue. Sawa? Mchezaji mkubwa, sisi wenyewe Dube ujue ametufunga ujue. Simba nani au Simba Sports Club nao wamefungwa mara nyingi tu. Sawa? Timu ndogo ndogo hapa nyingi, timu gani ambayo hajafungwa na Dube? Kwa hiyo Dube amefikiria, ameona mimi nikaenda huku nitapotea. Sawa, wale wana mpira wa mdomoni, wana mpira wa maneno, sisi kutafanya vitendo. Sawa? Ukitaka vitendo nenda Yanga Africa. Huwezi kwenda Simba Sports Club hata siku moja, huwezi kupata ladha. Utapata maumivu mwaka wa kwanza, wa pili upo chini ya carpet. Haya mambo sisi hatutaki, na ndio maana Dube ameingia Yanga Africa. Ila tunashukuru mtoto ampe, tunampa maua yake yote, na yule mtoto hapa atulie, afanye mambo makubwa. Amefika Yanga Africa, nadhani mpira kwanza unafanana na ule mpira ambaye aniotaka Dube. Si unamwona mtoto yule?
Pasi jana uliiona?
Ukimtupia tu aiulizi imo. Yaani inanasa kabisa, yani, acha.